Ofisini unaulizwa swali ambalo hukujiandaa nalo, labda baada ya kumaliza presentations au kwenye board meetings. Wakati unajibu swali hilo ambalo hukujiandaa nalo, usisahau kusema kitu kifuatacho. Sogea karibu. Kwenye jibu lako lazima kuwe na off the top of my head. Kwa mfano, mtu anakuuliza, "How many years has Tom been working here?" Na wewe hujui sasa Tom amefanya kazi muda gani hapo kwenye hiyo ofisi, utajibu kwamba "I don't know exactly, but off the top of my head I'd say about 5 years." Right? So yeah, off the top of my head inamaanisha kwamba jibu lako hauna uhakika nalo. Au mtu anakuuliza, "How many employees do they have?" Alafu wewe hujui namba halisi, huna uhakika, unamwambia, "I don't know off the top of my head, but if you give me some time I can find out for you." Right? So umeweka off the top of my head kuonyesha kwamba huna hakika na jibu lako. Bila shaka umeelewa vizuri. Kama hujaelewa uliza hapo chini kwenye comment section. Kama umeelewa, tunga sentensi kwa kutumia off the top of my head, alafu mimi nitapitia kusahihisha grammar. This is your brother in English, Mtumba.